Ghasia zilizuka nje ya hospitali ya Nakuru War Memorial hii leo baada ya kundi la vijana kuvamia wahudumu wa afya waliowasili asubuhi kwa matarajio kuwa ingefunguliwa kwa mara ya kwanza baada ya kufungwa kwa zaidi ya miezi 6 iliyopita. Hospitali hiyo imekuwa ikizozaniwa na kampuni moja binafsi na serikali ya kaunti ya Nakuru ambayo inasisitiza kuwa inafaa kurejeshwa kwa umma. Mapema wiki hii, mahakama ya ardhi ilitoa amri kwa kamanda wa polisi Nakuru kuhakikisha hospitali hiyo imefunguliwa na kupewa usalama wa kutosha. Ken Gashuhi anaarifu.
Ijumaa asubuhi, wahudumu wa afya waliokuwa wafanyikazi katika hospitali ya Nakuru War Memorial waliwasili hapa kwa matumaini ya kurejelea kazi. Hospitali hii imesalia kufungwa kwa zaidi ya miezi 6 sasa kufuatia mzozo wa umiliki.
As per yesterday, the court gave an order that the hospital to be opened by the county commander na to start running. That's why we came this morning at 7:30, waiting for the hospital to be opened.
Hali ya utulivu iligeuka na kuwa sokomoko baada ya kundi la vijana wanaoshukiwa kulipwa na mwanasiasa mmoja na waliosafirishwa hapa kwa magari mawili kuwavamia na kuwafurusha wahudumu hao. Maafisa wa polisi wakisalia hapa bila kuchukua hatua yoyote.
As from 10 a.m., we were invaded by goons and they have chased us away. So we are just a few meters from them. You can see them from the other side. So we are just waiting, and they don't want us to go near our gate, and they are threatening to beat us for reasons I can't tell. So they have said that we are not going to open, and those are orders they are receiving that the hospital should not be opened.
Serikali ya kaunti ya Nakuru imekuwa ikipigania kurejeshwa kwa hospitali hii kwa umma kutoka kwa kampuni binafsi ambayo inadai kuwa na hati miliki ya kuikodi kwa miaka 50. Kufungwa kwake kukiwaacha wagonjwa na wahudumu wa afya taabani.
It has not been easy because most of my staff, they had now to find other ways of survival. Kuna some even wenye walikuwa wanafanya hata kazi za mjengo, kuna wenye wamekuwa wakifanya tu vibarua vibarua just to make ends meet because they didn't have a way. We were not on any salary for the last 6 months.
Alhamisi wiki hii mahakama ya Nyandarua iliamuru hospitali hiyo kurejeshwa kwa kampuni hiyo na kamanda wa polisi kaunti hii Samuel Ndanyi kuhakikisha kuwa kuna usalama wa kutosha. Jaji Yuvinali Sangima akionya kuwa serikali ya kaunti ya Nakuru itapoteza haki yake ya kusikizwa na mahakama yoyote iwapo itaendelea kukaidi amri za mahakama.
There's an application for contempt which is pending. And once it's determined, then the issue of whether or not your client would have a right of audience will also be considered. You might find that at the end of the day, for instance, if your clients are found to be in contempt of court, probably they might have no right of audience.
Licha ya amri kadhaa kutoka kwa majaji watatu ambao wamesikiza kesi hii, hospitali hii imesalia kufungwa. Ken Gashuhi, KTN News.